Ndugu zangu wana Manyoni, kwanza nimesimama hapa kuwasalimu, lakini kuwashukuru sana kwa kura nyingi sana mlizonipa. Asanteni sana. Lakini pia wana Manyoni, mlimchagua mbunge wa hapa Manyoni, ninawashukuru sana, anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia mlichagua waheshimiwa madiwani, tulipita hapa tukawaomba na ninyi hamkutuangusha. Nasema kwa dhati kabisa, wana Manyoni, asanteni, asanteni, asanteni sana. Nimeshawashukuru na tulieleza katika ilani ya uchaguzi yale ambayo tunatakiwa kuyashughulikia katika kipindi cha miaka 5. Yote tuliyaeleza na mheshimiwa mbunge alieleza na waheshimiwa madiwani walieleza. Nataka nirudie kuahidi ndugu zangu wana Manyoni na wana Singida na Watanzania kwa ujumla, yale tuliyoyaahidi tutaendelea kuyatekeleza kwa kweli. Ninafahamu hapa kwenye hospitali ya wilaya ya Manyoni iliyopandishwa hadhi na changamoto ya madawa, kwamba madawa saa nyingine hayatoshi sana na huduma bado hazijawa nzuri sana. Hili tutalisimamia. Lakini inawezekana yako mengine ambayo mngependa myazungumze hapa, labda mna kiongozi wenu hapa, aje tu ajizungumze hapa. Ninaye pia naibu waziri wa kilimo ndugu Bashe, na nina naibu katibu mkuu wa wizara ya maji naye yuko hapa, na baadhi ya viongozi wengine ninao hapa. Sasa kama kuna issue yoyote au changamoto yoyote ambayo mnatakiwa kuieleza hapa, mimi niko hapa, nimesimama kwa ajili yenu. Ni nani wewe? Mbunge? Ndio nani mkuu? Mwenyekiti wa kijiji?
Wa halmashauri.
Mwenyekiti wa halmashauri. Haya, mwenyekiti wa halmashauri.
Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwanza nashukuru kwa niaba ya Wanamanyoni wote kwa wewe kusimama hapa ili kutoa shukurani na vile vile uweze kusikia kidogo katika maoni yetu na sisi. Kuhusu hospitali ya wilaya, kwa kweli kile kilikuwa ni kituo cha afya na ni ndogo sana,
Lakini sikilipandishwa hadhi.
na kilipandishwa hadhi, lakini eneo lake kuweza kutosheleza miundombinu yote nafikiri hakitaweza. Tulikuwa na mpango wa kuanza kujenga
Kina eneo gani?
na hii sina uhakika hapo kwa
Sasa kama una uhakika halafu unaniambia haitoshelezi, wakati hospitali zinajengwa zingine hata za ghorofa, wewe unataka iwe na heka ngapi eneo la hospitali?
pale, nadhani haiwezi
Eleza basi shida mzee.
shida ni kuongeza tuweze kupata hospitali ya wilaya ambayo itatosheleza kwa ambayo na eneo tulishatenga kwa ajili ya ujenzi. Mheshimiwa Rais, ombi letu lilikuwa hilo.
Haya, ndio maana wamekuchagua mwenyekiti. Sasa uianze hiyo mikakati kuishughulikia. Wewe si ulikuwa diwani, halafu baadaye umechaguliwa mwenyekiti. Makusanyo kwa mwaka, bajeti ya mwaka huu ni kiasi gani?
Ni bilioni 2.7.
Na zinazoletwa na serikali ni ngapi jumla bajeti?
Jumla ya bajeti ni bilioni 39.
Sasa bilioni 39 ukakae sasa wewe kama mwenyekiti na madiwani wako na mkurugenzi wako muweze kupanga mikakati ya namna gani mnayoyataka kuyafanya kutokana na maagizo ya wananchi hawa.
Asante.
Zipo halmashauri ambazo zimejenga hospitali zao na mfano upo hospitali na nini ilikuwa
Kahama.
Kahama, wamejenga hospitali nzuri tu ya ghorofa nzuri, wamejenga makao makuu ya halmashauri na vitu vingine. Sasa kwa sababu umekuwa mwenyekiti, una madiwani na mna bajeti ya serikali ya bilioni 39. Bilioni 39 ni ndogo ndugu zangu. Sasa mkae mpange ili fedha hizi zisiishie mfukoni na kulipana posho, ili fedha hizi zikajenge barabara, zikafanye nini, changamoto zilizopo zikaweze kutatuliwa, si ndio ndugu yangu mwenyekiti?
Asante.
Haya, mwenyekiti oye. Ishu gani nyingine? Si mwenyekiti nimemsikia, nimemueleza kuna fedha za TARURA zinaletwa humu. Hizo bilioni 39 wanataka zifanye kazi gani ambazo zimeletwa na serikali? Wanakusanya bilioni 2, maana yake bilioni 37 zinaletwa na serikali kuu hapa.
Zinalipa mishahara na mambo mengine, pamoja na miradi ya maendeleo. Kuna fedha za TARURA, kuna fedha za TANROADS. Ni jukumu sasa la mwenyekiti, ndio maana nimemweleza hapa, amefanya vizuri kujitokeza ili mwe mnambana vizuri. Mwenyekiti amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Manyoni. Nataka sasa ile mipango ya fedha zinazopangwa zishughulikiwe. Kuna DC hapa wa Manyoni. Haya, DC eleza hapa kuna shida gani, changamoto zipi?
Asante Mheshimiwa Rais. Kikubwa sana Mheshimiwa Rais, kwa tunaomba hospitali ya wilaya, lakini kule kuna baadhi ya barabara ambazo ni shida kupitika kwa muda huu.
Ni kilomita ngapi mpaka kwenye hospitali ya wilaya?
Kutoka kwenye hospitali ya wilaya ni kilomita 3 Mheshimiwa.
Hospitali ya wilaya iko wapi?
Iko hapo katikati ya mji.
Na kutoka hapa kwenda hospitali ya wilaya hakuna barabara.
Kuna barabara lakini ina changamoto Mheshimiwa Rais.
Fedha za TARURA ni kiasi gani mlizopangwa kwenye bajeti, mwenyekiti wa kanseli?
Mheshimiwa Rais, kwa mfumo uliopo sasa hivi fedha za TARURA huwa hazionekani kwenye mapato ya
Mimi nakuuliza, nafahamu zinaonekana. Wewe unanidanganya mimi na nilikuwa Wizara ya Ujenzi. Wewe sema hujui. Yaani mimi naweza kunidanganya Wizara ya Ujenzi?
kwa baada ya mfumo wa kuondoka
Wewe ni mroga mtani wangu eh?
baada ya kutoka usimamizi wa barabara kwa halmashauri, fedha zinakuja ni zinafikia TARURA kwa maelekezo ya wizara husika.
Ila wewe ndugu yangu. Ngoja nikusamee tu kwa sababu ni mwenyekiti. Barabara ni kilomita 3 na hospitali imeshajengwa kule iliyokuwa ya kata iliyokuwa ya kata ikapandishwa hadhi, si ndio? Sasa mwenyekiti wenu inaonekana hajui mambo. Mara anasema tuhamishe tujenge nyingine, badala ya kusema tupanue pale tuongeze vitu vingine ambavyo vina upungufu. Barabara anasema hela za TARURA hazijagi, wakati mimi najua tuna TARURA ambayo iko chini ya TAMISEMI. Kila wilaya ina fedha za TARURA na ilianzishwa agency hiyo kwa mujibu wa sheria. Sasa kama mwenyekiti hujajua, mkurugenzi atakulalia sana. Mkurugenzi wa halmashauri yuko hapa? Mwana halmashauri mwenyekiti nani, mkurugenzi usijifiche, njoo hapa. Haya, katika bajeti yenu ya mwaka huu fedha za TARURA ni kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, ni karibu milioni 700.
Milioni 700.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Mbona mwenyekiti hajui, anasema hakuna hela?
Hapana, zipo
Sasa mwenyekiti, wewe unauliza, otherwise utawasaliti waheshimiwa madiwani na utawasaliti wananchi hao. Unatakiwa hizi fedha ziwe unazijua kila mahali ili kusudi upange. Na bajeti yenu kwa mwaka ni kiasi gani
ya karibu bilioni karibu 39.
ya jumla? Bilioni 39.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Mmepanga kufanya nini katika bilioni 39 zile? Au madiwani hawajakaa na kupanga?
Mheshimiwa Rais, hela zinazotoka kwenye serikali kuu zinakuja tayari zishapangiwa matumizi yake.
Si mnapanga ninyi? Mheshimiwa mbunge wa Nzega, hebu fafanua hapa katika fedha zinazokuja kwenye halmashauri. Huyu ni Mheshimiwa Bashe, ni naibu waziri wa kilimo.
Mheshimiwa Rais,
Tena waeleze na mambo ya kilimo kidogo. Nimeona ndipo wanaanza kulima wakati mvua zilianza mapema.
Manyoni safi. Mheshimiwa Rais, kwenye utaratibu wa kupanga budget ni kwamba mipango yote inaanzia katika ngazi ya kata, ODC wanatengeneza pamoja, wanapeleka katika CMT, na hata mipango ina fedha zinazotoka serikali kuu msingi wake ni mipango ambayo inatokana na halmashauri katika kuanzia ngazi ya kata. Kwa hiyo ODC yenyewe ndio inapanga vipaumbele vyake, ikishapanga vipaumbele vyake wanapeleka kwenye halmashauri, kamati za halmashauri zinakaa kwa maana ya CMT, siku ya mwisho ina compile budget yote, na kwa kuwa wameshapewa ceiling, ile ceiling ndio ina guide mahitaji ambayo wao wameamua. Kwa hiyo Fedha zote zinazotoka serikali kuu, msingi wa matumizi yake huanzia ngazi ya chini, na hiyo ndio mfumo wa D by D ulivyo.
Mwenyekiti wangu umesikia? Kwani kabla ya kuwa diwani ulikuwa unafanya kazi gani mwenyekiti? Hebu tuulizane kwanza. Ulikuwa unafanya kazi gani mheshimiwa mwenyekiti?
Mi mkulima.
Hapana, unanidanganya. Ulikuwa unafanya kazi gani kabla hujawa diwani?
Na kipindi cha pili diwani.
Kipindi cha kabla ya kipindi chote ulikuwa wapi?
Ni mimi awamu ya kwanza nilikuwa ni librarian, baadaye ndio nikaacha nikawa nashughulika na kilimo.
Wamepeana? Sasa fuatilia budget. Fuatilia hizi fedha. Kuna